HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Amevalia yes Ali Ali amevalia 10 mgongoni, namba ya dhahabu kabisa, lakini Patience Gerard amevalia 17.
Mawe mazuri ni yapi?
Hiyo ndo line up ya kikosi kutoka Masimba wa kambi wa Nyarugusu hii. Hao ndo wameiteka Nyarugusu Masimba bana kinguruma vyema.
Kule kuna mechi.
Je, Masimba hao wa kambi wavaa vyema Gisboro au watavaliwa wao?
Kule kuna mechi.
Simba kula majani aidha kula nyama siku ya leo. Mechi dume, mechi ya kiume, mechi nzuri kabisa sawa hii. Hebu Shalom Afrika Mashariki, shalom Tanzania, shalom mkoa wa Kigoma. Sana kwenye bunge mpya hapa Baba Juma Stadium. Tunapoandikwa historia mpya kabisa kwenye ligi hii ya watoto wadogo Championship imeanza haraka haraka. Gisboro lakini mpira wala kibaruni umiliki na kwao. Na moja mgongoni imekaa vyema kabisa. Kwenda nyuma kidogo ili waanze mashambulizi hayo mapema mno, hii hawataki sana. Simba wa kambi lazima ale majani siku ya leo. Nzuri kutafuta goli la kwanza. Ni nafasi nzuri maybe angeandikia goli lake la kwanza katika mechi hii ya leo, lakini ameshindwa kuwapa ushindi. Katikati mwa uwanja amepokea vyema Mwite Boko Haramu, zimekaa vyema ndevu zake. Isa katikati mwa uwanja, yes, amepokea vyema ni ele kapteni Lozo kwa bado Sadiki Isa kwenye madhambi imekaa vyema. Ni free kick kuelekea upande wa Simba wa kambi. Ni timu kutoka daraja la pili na ikapanda, ndio rekodi kubwa sana hapa nyumbani. Ni ele kapteni nyuma boli Kilozo peleka vyema sasa, majalo hayo mengi kutoka bao la kwanza na Gisbo ni mapema mno, mama mkaje mwanao, shughuli ya wanaume usilete vijana, utaumia pakubwa mno. Naam, ni Gisboro dakika ya pili imewatosha vyema kuandika bao la kwanza kwenye uwanja huu Baba Juma Stadium. Kimenyanyuka, kimewaka. Nani anasema kama unatekeza tamaa? Usiwakatie tamaa Gisboro. Lakini kuna kidogo hajakaa sawa. Bendera kipo chini kwamba sio offside, ni kona ya kwanza kwa upande wa Simba kambi. Leta karibu scoreboard mapema hii. Hebu tumwangalie Simba wa kambi. Leo kula majani Simba aweza kula nyama. Kazi ni kwake. Ni kona tunapandisha Simba wa kambi. Amevalia uzi wake mweupe Gisboro, lakini Simba wa kambi amevalia uzi mwekundu kama Simba Sports Club, mnyama wa kambi aidha mnyama wa Simba. Ni muda mzuri wa Simba kambi kulepo scoreboard, maybe ingewezekana hivyo.
Ewe mwenyewe ashingeje
Jenga cha mwamuzi mkubwa ameruhusu vyema kabisa kufanya yalo hayo, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Walikiwa watu kupiga mipira ya kutenga inabidi abadilishe mapema mno, kwani ana nia nzuri na Simba wa kambi, ana nia ya kuzidisha kabisa, kwani kuona kwa wenzetu bana ni hatua nzuri, imebidi kuandikia bao kuongoza, na kama uko nyuma basi ukalepo scoreboard, aidha ukapata kitu katikati mwa uwanja. Sasa miliki na kwao bado vyema, Isa ameonekana ameutoa nje, lakini
Hakuna kampuni ya mabesele. Hakuna kampuni ya mabesele.
Katikati uwanja anakataa Jaco, jaribu kuondoka na Mali Hussein, cheza pembeni kule Jonas anamwekea pembeni kwa njia za kupita kwa lango la Jonica, cheza vizuri sana golikipa Kiseng na ameanza pembeni huku Belali kwa njia za kupita Mudi, cheza vizuri sana pembeni huku Patient amewekea uzi nambari 10 Ali, cheza pembeni huku njia za kupita anajaribu kucheza Jean Cole, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo, na itakuwa ni goal kick tayari. Wazee wa Reds au Lion of the Camp ambao ni Lion du Camp kwa lugha ya Kifaransa, wapo nyuma na ni kundi ambalo wamemaliza michezo yote miwili wakiwa wamefunga mchezo mmoja mmoja na wote wakiwa tayari wamepoteza. Kundi ambalo limeundwa na timu ya Chipukizi Hodari, lakini pia Lion du Camp pamoja na timu ya Gisport Salei.
Valbuena kwenye njia za kupita, cheza ndivyo sivyo, cheza vizuri sana Ali, cheza vizuri sana, fantastic playing Hussein, jaribu kucheza purukushani kule Valbuena, cheza sifuri Sadiki, namekea kwenye njia za kupita Doku, cheza pembeni kule Joas, jaribu kucheza lakini cheza ndivyo sivyo, na hatari mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Gispor. Aishika mali tayari Joash, moja kati ya wachezaji ambao wanaonekana kupress vya kutosha, lakini pia wana relax na mpira, wanacheza kwa maelekezo na wana Gispor. Anaanza katikati, cheza ndivyo sivyo, mchezaji Patient Deza arusha pembeni kule Dani achezewa foul mbele ya macho ya kibendera line 1. Valentin anamwambia ni foul. Jacob, captain wa timu hii ya Lion du Camp, anamwambia Valentin hapana, ilikuwa sio sahihi,
Mama Juma Stadium ni 1-0 upande wa Gispor,
na tayari itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Lion du Camp.
upande wa pili
Moja moja. Moja moja. Deza Kilozo, kipenga cha moto kinalia, anaucheza katikati kule, cheza vizuri sana Jaco Super Sadik Valbuena, Deza Kilozo Valbuena, fantastic playing, anamwaga maji katikati kule, wanapishana wote na gari la mshahara, cheza ndivyo sivyo, na wanza Kisenge anakataa hatari. Johas
shida iko pale.
cheza kule, Jacob anaingia kwenye box, cheza ndivyo sivyo, Asokolo, lakini Kisenge anachukua mali ile na anaianza pembeni huku Patient mzungusha vizuri sana, tafuta Mudi, cheza katikati ya uwanja. Yes, Ramadhani Saleh Valbuena kwenye njia za kupita, anamwekea vizuri sana, kabumbu inakubali. Doku cheza vizuri sana Amis, na mpira utakuwa tayari ni corner kick. Wanaomba maji, wameanza
Ulikuwa wapi? Julius.
ni foul, free kick amechezewa Hussein na anaucheza Kilozo Deza, cheza boli katikati kule, anakataa. Uzi nambari 5 Julius Deza tena Bilali Sadik Ali Yakobo Valbuena, fundi wa kabumbu. Mpira hauishi braza mpaka unaisha. Jaribu kucheza pembeni kule, lakini umahiri wa golikipa Kisenge unamuonyesha kwamba anacheza vizuri. Mali na dunda ile Mwanza Ali levo pembeni kule, Jafari anakutana na Joas. Jafari anajaribu kupeleka mbuzi Tombwe kule, cheza vizuri sana Jafari Magamari kumtafuta Ali, cheza tayari Mwanza, jaribu kucheza kichwa kule, cheza ndivyo sivyo. Yakobo Mwanza apata mali Mudi, cheza vizuri sana Amis Ali kutana na fundi Sadik Dani, cheza pembeni huku, mimi ndivyo sivyo, poteza mali Ali Valbuena Dani weka pembeni kule, mali imetembea na Wanza Kisenge. Jafari kata umeme vizuri Jafari Cheza kwa kati kule, hatari kwa lango ya timu ya Gisport. Cheza vizuri sana Bebuda. Anaokoa Valbuena. Bilali amekea Demunga, yes. Njia za kupita, anaficha mali vizuri. Anamwaga maji katikati kule, anakataa Ramadhani Saleh. Cheza Kilozo. Bilali fanikiwa kuchukua mpira, Bilali anaucheza Hussein, na itakuwa ni faul ya kuelekea upande wa timu ya Gisport. Na tayari anakataa vizuri Amis. Cheza kule Bilali, ficha mali Joas Dani anakataa tena Yakobo Iza Saleh Sadik anacheza pembeni huku na anacheza sifuri Jonas Deza Kilozo kwa njia za kupita, ficha mali Hussein Kilozo kumtafuta Hussein, anaficha mali, anawachezesha wote sebene, wanakataa. Deza Kilozo. Leodika amefungua tayari kabati la viatu na itakuwa sio football tena, ni vita vya Ukraine na Russia. Kilozo captain, wanajiuliza wanacheza mpira gani hawa, hawaelewi. Valbuena fundi huyu, lakini nguvu hana. Kilozo anacheza katikati kule, anaondoka tena na mali Doku kwa njia za kupita, anamwachia Joas Wiocha, cheza katikati kule, anakataa tayari. Ameis jaribu kuondoka na mali Jafari, kutana na Sadiki, anayo mali, cheza vizuri sana Ali Jonas mwekea kwenye njia za kupita Demule, lakini ule umekuwa ni mgumu na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Gisport. Kilozo arusha pembeni huku Hussein cheza vizuri sana Dani, mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha faida ya timu ya Leodika. Jonas cheza tayari Kilozo. Jonas ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Leodika. Yakobo cheza kule Saleh Ramadhani najaribu kucheza Doku, lakini imeenda ndivyo sivyo. Mwanza anacheza vizuri sana Julius Dani Doku kwenye njia za kupita, ondoka na mali Johas, ondoka na mali bara nayo hatari kwenye lango ya timu ya Leodika, anatuliza Joash, anamwaga maji pembeni huku inapita mali, cheza ndivyo sivyo. Mchezaji Dani alikuwa ni fundi huyu wakati wakimbizi wa Kirundi wanawasili hapa Nyarugusu, akizichezea timu za Onzo Rapid, Kisenge, Amis, Jafari akia cheza vizuri sana Saleh Ramadhan, Jafari Demunga anacheza katikati kule Ali anakataa Debuda Demu cheza ndivyo sivyo. Debuda anapigiwa kombora kweli kweli, lakini anasema nina nguvu bro. Jafari tena kwenye njia za kupita, Cheza vizuri sana Jafari. Jonas Mwanza anakataa hatari Amis na ameunawa tayari Valbuena. Itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Gisport. Wanajitafuta bado timu ya Simba wa Kambi. Kuna Simba lakini pia kuna timu ya Simba wa Kambi. Wacheza pembeni kule Huseni, offside tayari. Mwambia weka mpira pale, offside tayari. Mwanza Julius anakataa tena Huseni. Sadik chezea foul Ali. Cheza katikati Julius anakataa Ramadhani, anaingia Jonas, cheza ndivyo sivyo, anampa zawadi Debuda. Alitulia tuli kama Ulaya hivi, lakini maamuzi ambayo amekuja kuyafanya ni ya kufedhehesha Debuda. Kilozo ficha mali Asokolo cheza pembeni huku anaukanda vizuri sana Amis Kilozo Dani ficha mali ile Yakobo jaribu kuondoka nayo lakini mali imezama nje tayari. Ali cheza kule, yes, offside tayari Jafari. Wanani offside lakini mpira unaambiwa ni purukushani kweli kweli.
Mpaka sasa dakika zile 6 za kwanza, 45 ya kwanza, Jona za kuongeza ya muda uliopotea.
Na tayari zinaongeza dakika 2 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, wakati Gisport wao wako mbele kwa bao 1-0. Valbuena, Sadik, Mwanza, levo katikati kule Demule, Ali ficha mali ile, kutana na Sadik, chukua mali ile Mwanza, Johas ile katikati huku anakataa tayari Julius Bilali ndoka na kabumbu Asokolo wekea pembeni huku hatari kwa lango la timu ya Red Dani, offside. Alikuwa tayari amejenga banda Dani. Wanaanza Kisenge, cheza pembeni kule Jonas, ficha mali Ali, fundi wa kabumbu pembeni kule Valbuena Isa kwenye njia za kupita anamtafuta vizuri sana Kilozo, cheza vizuri sana Jonas anamwaga maji katikati, lakini ilikuwa ni majalo ambayo yameenda ndivyo sivyo, na tayari mali itakuwa ni goal kick. Kisenge golikipa huyo wa timu ya Masimba wa Kambi anamwanzia moja kwa moja Amis, cheza pembeni Kilozo Deza Doku andoka na kabumbu, cheza Valbuena, mali inaondoka kwenye njia za kupita Doku, anacheza Doku, anakataa Kisenge, Bilali anaokoa mali Ali, yes, kwenye njia za kupita Debuda tayari amenyoosha mkono na anamwambia tuliza kabumbu ile.
Mwambia just come on bro, amechukua na mkono ambao ni mwembamba kweli kweli, namwanzia pembeni kule Saleh Ramadhani Valbuena, fundi wa kabumbu, na mwaga maji katikati kule, yuko mbele Julius Kaskile tayari amemfikia, peleka mbuzi tombwe kule. Mpira umeenda ndivyo sivyo, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Masimba hawa wa kambi. Anachukua boli Mudi Kibendera anamwambia subiri nyuma. Joas mwaga maji katikati huku, anayo mali tayari Kisenge anaanza juu huku Jafari njia za kupita, cheza ndivyo sivyo. Mwanza cheza sifuri, mwekea Jafari kwenye njia za kupita, anamkaanga vizuri sana Jafari, anaingia kule, fanya block tayari Valbuena anamwaga maji katikati Jafari, yes no, cheza ndivyo sivyo, anza pembezi kule Joas Wiocha kwenye njia za kupita, anamtafuta Hussein, mzee wa kubembeleza. Hussein alijaribu kupeleka mbuzi tombwe, lakini anakutana na Julius. Maukuta yote yale ya Leodika, ana chop ball imeenda ndivyo sivyo. Joas Dani, mchezaji wa zamani wa timu ya Onze Rapid, chezewa foul na Bilali, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Leodika. Na tayari tuone amesimama nani nyuma ya mpira, uzi nambari 19 ambaye ni Johas Wiocha. Nyuma ya mpira Johas anamwaga maji katikati kule, Johas anaukosa Bilali, cheza ndivyo sivyo. Yakobo Yermos cheza Ramadhani Bilali, Sadiki fundi wa kabumbu amekea Valbuena, Ali anacheza mali ile, amecheza foul tayari, na Valbuena anasema I'm so sorry to play in that way bro, my hobby was not to play a foul like that, lakini simply kwa sababu imetokea, naomba kabumbu, najua ni fair play. Nyuma ya mpira Julius cheza kule, anaucheza Sadik Jafari mwenyewe ni kama watu wawili hivi, ana pressure ya hatari Jafari, tafuta njia za kupita. Yakobo Yermos anayo mali bado, Valbuena cheza tena kule Jonas Johas aficha mali pembeni, Huseni jaribu kuondoka na mali kule, kabombo itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Leodika. Anamchezea mazambi tayari mchezaji Johas Wiocha, na alichezewa foul, asimama nyuma ya mpira akionyesha ishara ya kuanza mpira ule. Relax. Wanafanya mabadiliko timu ya GHI2 Sports, anatoka Kilozo Deza D na captain wa pili huyu wa timu ya Gisport, lakini anaingia Bampo ambaye ni captain nambari 1. Ingia Bampo. Bilali tena kwenye njia za kupita, dive na kabumbu, weka katikati, kuna mtu kule, cheza vizuri sana Debuda, mali inapita, wanayo Valbuena Doku, cheza vizuri sana Jonas Ali jaribu kucheza pembeni huku mpira umekuwa ni refa anasema simamisheni mpira, kuna mabadiliko huku upande wa timu ya Leodika. Wana Wanafanya mabadiliko, anatoka Bilali Mwarabu huyu wa mandevu kweli kweli, lakini pia nafasi yake inachukuliwa na uzi nambari 77 mgongoni ambaye ni Kibu, kijana mdogo huyu kutoka PA City. Na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kawaida timu ya Lion du Camp. Jonas anakata umeme vizuri, Valbuena Isa Jonas tena kwenye nafasi, Jafari peleka mbuzi tombwe kule, cheza ndivyo sivyo. Hussein ondoka na mali Demula Phineas, wanaliona gari la mshahara linawasili, lakini pia linapata ajali machoni kwao na linafanyiwa marekebisho wakati muda wa kupokea pesa tayari umewasili. Anayo mali Debuda nyuma ya mpira. Bampo cheza kwenye mashabiki, anacheza kule Jafari. Yes, Demunga Jafari anamaga maji katikati kule. Saleh Ramadhan cheza Valbuena. Phineas cheza ndivyo sivyo. Johas Wiocha anakata umeme tayari Kibu, na mpira utakuwa ni wa kurusha kawaida ya timu ya GHID Sport. Yupo kule na anaonyesha ishara ya kukutana na janga la misuli. Yakobo cheza tena, Sadik bana nayo mali mkanga vizuri Sadik cheza Ramadhani Saleh Huseni cheza Phineas Saleh Ramadhani Phineas Sadik cheza tena Fini Huseni cheza Julius Demule yes namkana vizuri sana Bampo cheza pembeni huku Doku anaondoka na mali Aza Doku cheza vizuri sana Kisenge alikuwa anaachia kombora kama mrasha hivi, na Ukraine ikasema anajibu vizuri. Mastak amesevu save ambayo inalipa kweli kweli. Ilikuwa ni far post lakini direct shoot ambayo ni super. Anajaribu kuambia mabeki kwamba mnalalia upande mmoja na mtakuja kusababisha nifie humu. Corner kick na Bampo Valbuena anamwaga maji katikati. Bampo cheza Yakobo Yermos Julius Dani Sadik anaambiwa Ali chukua gauni pale zone ya 10. Acheza Bampo anakataa Yakobo. Lady anaomba mpira uishe tu, maji yamekuwa ni hatari. Asokolo kwenye njia za kubia, Asokolo! Bao la pili! Bao la pili! Wanaandika Kisport. Anafanya deposit ya maana. Cheza vizuri sana. Mikono inanyooka tu. Mnataka refa afanye nini sasa? Uzi nambari 9 mgongoni. Mchezaji Kaskil anafanya deposit ya maana sana, akipokea pesa ice cream ya maziwa kweli kweli kutoka kwake Doku. Cheza vizuri sana. Mashabiki wanasema tati.
Kwa wote.